Wataalamu wa afya katika kaunti ya Kajiado wameeleza kuongezeka kwa wagonjwa wanaotafuta huduma za matibabu ya macho. Hali hiyo inaarifiwa kuhusiana na shughuli za ufugaji na vumbi nyingi haswa sasa wakati wa kiangazi. Wataalamu hao ambao walikuwa wakizungumza kwenye kliniki ya siku 2 ya bila malipo kwa wakazi wa Kajiado Kusini, zaidi ya wakazi 1,000 wamenufaika. Idadi kubwa ya wagonjwa wanaojitokeza kwenye kliniki hiyo wana matatizo ya macho, wakieleza haja ya mikakati ya matibabu kuwekwa.
Na saa ingine tu anaenda hospitali, ingine akimana napewa dawa, naambia enda weka mwezi 2 hivi 3, tarudisha tena macho tuone.
Macho ndio kila kitu. Sasa kama nataka kumpigia mtu simu, labda ni jambo la muhimu, sitaweza kupiga simu ni kwa sababu hiyo namba labda sitaiona mpaka labda nipate mtu ambaye ataniambia hii namba ndio hii.
Naona hata hii marika yetu pia macho imeanza, unakuta mtu anasema hata siku hizi hazioni, na mtu sio mzee sana.
So from the prescriptions that we've gotten from the team of the specialists and the doctors we have, we've realized that there's a eye problem like glaucoma, and we are just talking to people, the well-wishers who can partner with us and who can join the fight, to join the team to find a way whereby we can help our brothers and sisters.
There's a need. There is no medical facilities for these people, especially to get medicines, right? I think consultation they may be able to get, but even then, I think the shortage of doctors in this area.